Mungu akasikia kutoka mbinguni akasema, tumesikia sauti yao, twende tukawaokoe kwa sababu ya wasimamizi wao. Hakushuka Mungu kabla watu hawajatia nia kumtafuta Bwana. Sikiliza nikwambie, mwana wa Kalvari, mwanaume hatashuka mpaka amesikia sauti ya mtu mmoja anayemtafuta Bwana. Tafute Bwana maadamu anapatikana. Yuko wapi mtu jasiri leo? Inawezekana kuna mahali umejitabisha, unajaribu kuwaza huko ndiko kuliko na majibu. Inawezekana kuna mahali umejitabisha, unafikiri huko ndiko kuliko na hekima. Inawezekana kuna mahali umejitabisha ukifikiri utapata majibu. Taji ulipoanguka ulienda huko, walikwambia tukuoshe makaburini, huko ndiko ulikoenda. Taji wako ulipoharibika uliwaza kumwona Kalimanzira na wale wapiga mafundo. Tumbo lako lilipokosa watoto, yamkini ulikwenda huko kuuliza habari ya kwamba ni lini nitapata uzao. Hivyo ndivyo ulivyofanya kwa sababu kumjua Mungu wa kweli. Ulipoona mambo yameenda kinyume, ulienda kwa wapiga mafundo. Magonjwa yalipokuandama yaponi, ulienda kwa wapiga mafundo ukauliza habari zao. Inawezekana ninapozungumza kwenye kiuno chako upande wa kushoto kimejaa chale za wapiga mafundo. Inawezekana kwenye kitovu pamejaa chale za wapiga mafundo. Inawezekana kwenye kifua chako kuna chale za wapiga mafundo. Hizo ndizo